Ya hapo mwaka jana tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tulitangaza tenda. Nenda kwenye mtandao kaangalie, kwa ajili ya kujenga stendi ya Bondeni City, kujenga soko la kwa Mulombo pamoja na kujenga na soko la Kilombero. Ile tenda ikavurugwa.
Oye!
Na nilisema bungeni imevurugwaje? Na nilisema kule kuvurugwa hasara yake ni kiasi gani? Ndio maana uliona baada ya kujenga ile hoja walipeana mambeleko wakaenda kila mahali, kwa sababu nilikuwa nimewashika pabaya. Mimi naamini kusema kweli kutakuweka huru, na ndio vitabu vya Mungu vinavyosema. Walivyovuruga kupitia michakato ya manunuzi, mchakato ulivurugika. Baadaye sasa nikaenda bungeni nikawaambia huu mchezo sasa umekuwa ni mchezo wa kitoto. Kila siku mnatuambia itajengwa, mmetangaza tenda, wananchi wa Arusha wamechoka maneno maneno, wanataka vitendo. Nikamuuliza mpaka naibu waziri nikamwambia, je, hii ahadi unayotupa leo isipofanikiwa utakuwa tayari kujiuzuru? Akakwepa lile swali. Lakini muda si mrefu nikamwona kaibukia Kilombero kasaini mkataba, nikasema kumbe alinielewa. Mpigieni makofi kwa kunielewa. Chezea kujiuzuru wewe. Arusha wewe. Nataka niwaambie Arusha kunahitaji mwanaume. Mimi ni mtoto wa mama muuza uji. Sijazaliwa kuwa mbunge, sijazaliwa kuwa mkuu wa wilaya, sijazaliwa kuwa mkuu wa mkoa. Mimi niko tayari kuishi maisha yoyote. Lakini siwezi kucompromise kuacha kazi ya kuwasemea watu walionipa heshima na kuniamini kwa sababu ya kulinda cheo. Hiyo sitafanya abadan. Kama Mungu amenipangia nitakuwa, na kama hajanipangia nitakuwa, na kama alivyosema mke wangu, lolote litakalokuwa nitasema alhamdulillah. Lakini pia kwenye mradi wa TACTIC tumesema hizi hatua zikikamilika, tumependekeza pia tujenge na barabara ya Lemara kilomita 4.8 inaitwa TBL TANESCO. Tumependekeza pia ijengwe na barabara ukitoka hapa Engo Sheraton kama unashuka kwenda kule bwawa la maji machafu, na kwenyewe kuna kilomita 1.4 tumeshaingiza kwenye mipango pia na usanifu umefanyika. Tunasubiri hatua nyingine zikikamilika, basi twende tukapeleke masuala hayo kwenye hayo maeneo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza linahusiana na mradi wa TACTIC. Maana nimesema nifafanue kwa sababu kuna watu wanafika kama watu wa Arusha ni wepesi wa kusahau. Mwambie jirani yako kuishi Arusha peke yake ni sawa sawa na umefika form 6. Haijalishi umeungaunga au umefanyaje, lakini kufika tu kuishi Arusha peke yake ni sawa sawa umefika nini? Mwambie jirani yako hakuna aliyeungaunga hapa. Wote tuko sawa, tunajielewa. Naomba mjipigie makofi kwa kufika form 6. Lakini tunamshukuru pia Daktari Samia kwenye miaka hii minne ya uongozi wake ametusaidia kuturejeshea matumaini kwenye utalii. Wakati Daktari Samia anaingia, hali ya utalii ilikuwa ni mbaya. Vijana wengi walikuwa hawana ajira. Magari ya utalii yale yalikuwa yamepaki katika maeneo mbalimbali. Mahoteli yetu yalisimamisha watu kazi. Serikali yenyewe ilipungukiwa kupata kodi. Daktari Samia akaleta filamu yake ya Royal Tour, akatembea dunia nzima, akaenda mpaka Marekani, akaja hapa Arusha kuzindua filamu ile, na mwisho wa siku utalii ukafufuka na vijana wenu wamepata kazi, mahotelini kuna mambo ni mazuri. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Na kitendo cha Daktari Samia kufufua utalii, kwa sababu hapa mjini hakuna mashamba, maana yake ni kwamba wewe ambaye unafuga kuku wako utauza mayai kwenye mahoteli, utauza wale kuku wako. Unayefuga ng'ombe utauza nyama, utauza maziwa yako. Wewe mama unaochukua mboga mboga kutoka Arumeru na maeneo mengine, ukija mjini utakwenda kuuza kule kwenye mahoteli. Yale magari ya utalii yakitembea yataweka mafuta sheli, yatanunua vipuli mbalimbali, yatakwenda kufanyiwa service kwa vijana ambao wana magereji, uchumi utaongezeka. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako Daktari Samia yuko vizuri sana. Lakini pia ametuletea fursa ya mikutano. Huko nyuma mikutano ilikuwa Arusha ni adimu. Mikutano yote ilikimbizwa Dar es Salaam, ilikimbizwa Dodoma. Daktari Samia alivyokuja sio tu kuleta mikutano, yeye mwenyewe akafululiza kuja ndani ya jiji la Arusha ili kuonyesha mahaba yake na watu wa Arusha. Naomba tumpigie makofi.
Ukienda kwenye mikumbi mbalimbali utakuta kwenye zile kumbi zilizoko kule watu wanakwenda kufanya mikutano. Wakifanya mikutano watakunywa vinywaji, wakishakunywa vinywaji watatoka kwenye mikutano, watapanda teksi, watapanda bodaboda, watapanda bajaji, watapanda aisi, watakwenda kulala kwenye magesti, kwenye mahoteli, watachangamsha uchumi wetu. Tumpigie makofi Daktari Samia. Na tukisema Daktari Samia mitano tena, hizo ndio hoja tunazowapa, wala hatusemi vitu vingine. Kwenye upande wa TANROADS, barabara, na kwenye haya maeneo ya barabara, naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu nafahamu moja ya changamoto kubwa kwenye jiji letu la Arusha ni barabara. Na ndio maana nikiwa mbunge wenu, nikiwa bungeni, nimejitahidi sana kujenga hoja za barabara. Juzi nilimwambia waziri wa ujenzi, ukiangalia fedha zinazoletwa na TANROADS katika jiji la Arusha haziendani na jiji letu la Arusha. Tunahitaji miradi yenye hadhi la jiji letu. Na nilipa mfano, tumejenga hoja barabara ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18. Leo barabara ya Mianzini Ngaramtoni jiji la Arusha tunapata mita 200 peke yake, nyingine zote zinakwenda wilaya ya Arumeru. Mita 200 haziendani na hadhi ya jiji la Arusha. Ndio maana kwa miaka yangu yote mitano ya ubunge nimejenga hoja kuhakikisha kwamba tunapata miradi mikubwa kupitia TANROADS. Tumejenga hoja kupitia mradi wetu wa kutoka airport ya Kisongo, kwa sababu kwanza kabla ya kujenga hoja barabara, tulijenga hoja kwanza ya kuboresha airport ya Kisongo. Sehemu ya kukaa abiria ilikuwa haiendani na hadhi ya jiji letu. Tukaenda bungeni tukajenga hoja, tukamshirikisha Daktari Samia. Daktari Samia akatoa fedha. Hivi tunavyozungumza eneo la abiria pale limejengwa na pako vizuri. Palikuwa pana changamoto, eneo la ndege kutua na kupaa lilikuwa ni dogo, pakatakiwa paongezeke ile runway iongezeke mita 400. Tukajenga hoja, Daktari Samia tukamueleza, akakubali kutoa fedha, tukaongezewa mita 400, mita 200 juu, mita 200 chini. Hali ya uwanja tukabakia na changamoto moja tu, changamoto ya masuala ya taa, ili hata usiku pia ndege ziweze kutua. Na mambo haya tumeanza toka mwaka 2022, 23, hayajaanza leo. Au waliokuja leo wamekuta tulishayaanza tayari, wanakwenda tu kuangalia kazi ambayo tulishaianza tayari. Arusha oye! Kwa hiyo kazi iliyobaki ni moja, tunataka sisi taa zikikamilika, na mkandarasi alishaanza kazi siku nyingi toka 2024 mwanzoni. Wewe nikwambie umuulize 2024 mwanzoni kwanza alikuwepo wakati sisi tunajenga banda mabilia? 2024 mwanzoni wakati sisi tunajenga hoja na wanaanza kujenga taa pale, alikuwepo? Mwambie acha tantalila. Hapa Arusha hataki tantalila, sisi tunataka matendo tu. Kwa hiyo tukajenga hoja kupitia TANROADS, tujenge barabara ya njia 4 kutoka airport ya Kisongo kuja mpaka soko la Kilombero. Na tulijenga ile hoja kwa madhumuni makubwa mawili. La kwanza, kuondoa msongamano kwa sababu pale foleni ni kubwa sana. Madhumuni ya pili ni kupambana na changamoto ya mafuriko. Kumekuwa na shida kubwa sana kwenye kata za Sombetini, kata ya Osunyai, kata ya Onga Limited, ukija Sokoniwani na maeneo mengine. Mvua ikinyesha mafuriko yanakwenda mpaka kule Muriet, mpaka Terati kule, na mwisho wa siku wananchi wanapata changamoto. Tukasema tukijenga njia nne, wajenge na mitaro mikubwa, yale maji waelekeze kwenye mito, tuwaondoe wananchi wa hizo kata na changamoto. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia akaipokea hoja hiyo, na juzi wakati wa Wizara ya Ujenzi, Waziri Ulega amethibitisha kwamba sasa kazi ya usanifu imekamilika, watakwenda kulipa fidia, na hatua inayofuata ni kutangaza tenda, kupata mkandarasi ili tuondokane na ile changamoto ya kihistoria katika eneo letu lile. Tumpigie makofi Daktari Samia. Huo mradi wa kwanza wa TANROADS. Mradi wa pili wa TANROADS, tumekuwa na mradi wa barabara ya Arusha Kibaya Kongwa. Barabara ya Arusha Kibaya Kongwa kwa Arusha inaanzia pale kona ya Mbauda, inashuka hadi kwa Mulombo roundabout, inapita Oljoro inaenda huko, lakini pia inakuja pale Fun Retreat au kona ya Xelian, inaunganisha kile kipande, inakwenda mpaka na upande huko wa Arumeru, nao wanapata haki yao kutokana na hoja ambazo tumezijenga.
Mara ya kwanza tukasaini mkataba na wabunge tuliitwa kushuhudia mkataba ukisainiwa pale Dodoma. Daktari Samia akaona ule mkataba, walikuwa wanasema ni EPC plus F. Yaani yule anayejenga ana design mwenyewe, anatafuta pesa mwenyewe, akishakamilisha baadaye anaidai serikali. Daktari Samia akaangalia ule mkataba akaona hapana, hizi hela nyingi sana. Akaambia tunataka barabara, lakini subirini kwanza, kwa sababu hizi pesa ni za walipa kodi, lazima nikajilizishe. Akaenda akajilizisha Daktari Samia, akachukua ule mkataba akauweka pembeni. Akawaambia sasa nendeni mkaje na mkataba unaoeleweka ili muanze kujenga angalau kilomita 70 za kuanzia. Hivi tunavyozungumza umeshasainiwa mkataba mwingine tayari kwa ajili ya kujenga kilomita 70 za lami, na kilomita hizo zitaanzia pale kona ya Mbauda, na tunajenga kwa njia nne. Mwambie jirani yako Arusha ni njia nne nne tu. Tunajenga kwa njia nne kuanzia kona ya Mbauda kwenda mpaka roundabout ya kwa Mulombo, na kwenyewe pia tutaweka na mitaro pia, ili ile changamoto inayowasumbua watu wa Sombetini, Osunyai, Unga Limited, Sokoniwani, Murieti na kwingine, na yenyewe pia iweze kuwa historia. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Tukishajenga njia nne kutoka kona ya Mbauda mpaka roundabout ya kwa Mulombo, tutashuka chini mpaka Oljoro kule, na tutaongeza kilomita nyingine moja kwenda kule jeshini Oljoro. Lakini pia tulishaanza kujenga kipande kutoka kona ya Kiserian kwenda mpaka Fanilititi. Nilivyoona miradi mikubwa inachelewa, nikaambia tuanzeni hata kidogo. Tumejenga kilomita 1 ya lami, si mnaiona iko pale? Lakini tumepitia mradi huu, tumejenga hoja, watamalizia kipande chote kilichobaki kutoka kona ya Kiserian kwenda mpaka pale Fan Retreat, wataweka na taa na mitalo ili hata usiku pia uwe mchana. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Kwa hiyo sio kwamba hatujui changamoto za barabara, lakini mbunge wenu sitaki yale mambo unachukua kifaa kinakuja kinapita, mvua ikinyesha shida zile zile. Mimi nataka nije na mipango mikubwa inayoendana na jiji la Arusha. Mipango mikubwa ndo kama hiyo, unakwenda bungeni, unapambana, hata wakati mwingine unajeruhiwa, lakini unafanya yote hayo kwa maslahi ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Naomba mumpigie makofi Daktari Samia. Lakini tumejenga hoja pia kupitia TARURA. Afu hii miradi ninayozungumza yote hapa hakuna pesa ya ndani. Hizi zote zinatoka serikali kuu. Yaani anakwenda mwanaume kule anaunguruma, Daktari Samia anasikia, anasema mwanangu amelia sana, ngoja tupeleke haya mambo kidogo. Alafu mwingine anakuja eti toka Gambo amekuwa mbunge hajafanya kitu. Mwambieni anaota ndoto za mchana. Mwambieni anaota ndoto za nini? Na shida ya ndoto ya mchana unaijua? Unaweza ukaota popo bawa, shauri yako. Arusha oye. Lakini kupitia TARURA nataka muone namna ambavyo Daktari Samia analipenda jiji la Arusha. Kwa miaka hii ambayo nimekuwa mbunge, ametupatia kiasi. Kwanza ametujengea barabara, mahitaji yetu yalikuwa ni kilomita 21 na mita 955. Hapa nazungumzia barabara ya Kijenge Juu Ngulelo ambayo ina kilomita 2 na mita 850, Boma Siala kilomita 2 na mita 290, Ilboru ilikuwa ina mita 200, maana upande uliobaki kule ni wa Arumeru. Eso Longdong kilomita 2 na mita 90, Kaloleni sekondari kwenda TAKUKURU kilomita 1 na mita 115, Levolosi primary kule ni mita 0.26, lakini na Sekei pale TLA kwenda Mutual ambako changamoto ilikuwa kubwa, barabara ilikuwa mbovu, na kwenyewe pia pale lami imewekwa, tumeweka paving pale ziko ndani. Kuna heshima kubwa hata kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Katika barabara hizi baada ya kujenga hoja katika kilomita 2 za Kijenge Ngulelo na mita 850, Daktari Samia ameshatujengea kilomita 1 na mita 850. Nenda kule kaangalie kazi inayoendelea. Boma Siala katika kilomita 2 na mita 290, Daktari Samia ameshatujengea kilomita 1 na mita 25. Ukienda Ilboru mita 200 tumeshajenga zote tayari. Ukienda kituo cha afya Muriet hadi kituo cha polisi tulihitaji kilomita 4 na mita 110, tumeshajenga kilomita 1 na mita 475. Ukienda Eso Longdong hapa kwenye makaburi ya Baniani palikuwa pana shida ya muda mrefu sana. Toka nimeanza ubunge Nimeshirikiana pale na mwenyekiti, wenye viti wa serikali za mitaa, diwani walioko pale, Chama cha Mapinduzi, wako baadhi ya wananchi walikuwa wanashindwa kuondoka na TARURA wanasema hatuwezi kujenga kama barabara haina sifa. Mimi nilitoa fedha zangu za mfukoni kuwafidia baadhi ya wananchi, na sio za mfuko wa jimbo, fedha zangu na familia yangu kuwafidia baadhi ya wananchi ili wapishe wananchi wasikose barabara hiyo. Kuna yale makaburi ya Baniani mnayaona yako pale, walikuwa wanashindwa kuondoa ule ukuta na wenzetu wa TARURA wanataka ukuta uondoke. Mimi nilinunua tofali zangu nikawakabidhi ili wakubali kurudi ndani, barabara ipate sifa na mwisho wa siku tuweze kujengea. Nilitumia fedha zangu mimi kufanya ile kazi. Arusha oye! Baada ya kumaliza kufanya hiyo kazi, tukaenda kujenga hoja na kule bungeni tukasema, zamani halmashauri zetu nchi nzima zilikuwa zinatenga fedha kwa ajili ya barabara. Baada ya serikali kuanzisha taasisi inaitwa TARURA, pakawa pana mvutano wa kupeleka fedha. Ikabidi tupitishe utaratibu bungeni, kipindi waziri akiwa Bashungwa wa TAMISEMI. Tukasema halmashauri zielekezwe, lazima zitenge fedha kati ya 5% mpaka 10% kwa ajili ya barabara, kwa sababu TARURA hawana barabara zao. Barabara wanazotengeneza ni barabara za jiji la Arusha. Kwa hiyo ni wajibu wa jiji la Arusha kuongeza fedha kwenye eneo hilo. Tukafanikiwa, tukatenga fedha. Mambo yakataka kwenda huku na huku. Akaja waziri wa TAMISEMI, wananchi wa Unga Limited ni shahidi. Nikamwambia tuna fedha zetu za mapato ya ndani ziko hapa, tunaomba mheshimiwa waziri zikafanye kazi hiyo ya kujenga barabara. Mtu mmoja akasema ziko shilingi ngapi? Nikamwambia ziko bilioni 2. Najua kwa sababu mimi ndio niko bungeni na kazi ya bunge ni kupitisha budget, najua nilichokipitisha kule. Akasema hapana, sio bilioni 2, ni moja. Nikamwambia mheshimiwa waziri, tumetoka juzi tu bungeni na mifumo yote imefungwa, hivi tulivyozipitisha hiyo moja imetumika lini? Akaambiwa, akasema hapana, nilikuwa nimechanganya, nilifikiri za mwaka jana. Kwa hiyo ningekuwa mbunge ambaye sijielewi wangenipiga kanzu pale. Akasema basi kama alivyosema mbunge ndivyo, naelekeza hizo fedha zitumike kujenga barabara hii. Na sasa hivi Eso Longdong inakwenda kujengwa barabara ya lami. Alafu na mtu mmoja anakuja, mimi nimepiga mapambio na matantalila nikaja na barabara, mwambieni aache utapeli. Fedha za nchi hazitafutwi kwa tantalila, zina utaratibu wake. Wanakaa wenye viti wa serikali za mitaa, wakimaliza wanapeleka kwenye ward C, mwenyekiti pale diwani, wakimaliza wanapeleka halmashauri, mbunge kwa nafasi yake anaingia pale, wakimaliza kidume nachukua kalablasha na kwenye nalo bungeni. Na wewe mwingine ukija pale unakaa juu kwenye gari kule unapunga mkono, ukimaliza unarudi zako ulikotoka. Alafu mimi nabaki na unguruma mle ndani. Arusha oye! Mwambie jirani, wangapi hamko tayari kutapelika? Panyosha mkono. Wangapi mnasema mtapeliki? Mwambie si hatujaungaunga, lakini kuishi Arusha peke yake ni form 6. Arusha oye! Alafu mna bahati nyinyi. Hivyo unafikiri kwa mikwala yote iliyopigwa hii, angekuwa mwingine sangesha lainika? Mimi Mungu ameshanikunia nazi tayari, sina haja ya kutafuta nazi halmashauri pale. Kwa hiyo Daktari Samia kwa miaka yake 4 hii ametujengea la mahitaji yetu kwa hizo barabara ambazo nimezitaja yalikuwa ni kilomita 21 na mita 955. Mpaka sasa hivi tuna fedha ya kukamilisha kilomita 16.94. Kwa hiyo tutabakiwa na kilomita 5.05. Kama tumeweza kilomita 16, tutashindwa kumalizia kilomita 5 zilizobaki? Arusha oye! Na ametupatia kiasi cha bilioni 19 na milioni 9. Tunamshukuru sana Daktari Samia. So, naomba mwambie Daktari Samia huko aliko atabasamu. Arusha mambo ni mazuri. Lakini wakati nakuwa mbunge tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya shule. Tumejenga shule mpya 5 na tunajenga ya 6 sasa hivi. Mkienda Unga Limited pale kila siku ilikuwa ni maneno. Nikachukua nondo tani ngapi nikapeleka pale. Nikapeleka nondo pale zaidi ya tani 20.
Nikaenda kuzikabidhi, nikasema hawa watu kila siku wanapiga hadisi, tunajenga shule, tunajenga shule. Mimi nikapeleka nondo pale, nikasema kama mtaki kujenga shauri yenu, lakini mimi mchango nimeanzisha huu. Daktari Samia akaona jitihada zile, leo tumejenga sekondari ya gorofa Unga Limited. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi nasema Daktari Samia mitano tena, punga mkono hapo ulipo. Daktari Samia oye! Mwambie jirani yako, mama hana maneno mengi, yeye ni kalamu tu. Kalamu yake moja mkapata shule Unga Limited. Tumejenga shule Olmot kule. Wakati nagombea ubunge nilifanya mkutano wa kampeni kule. Nikakuta watoto wanatembea kilomita 18 kwenda kwenye shule ya msingi. Kuna eneo linaitwa Nafco. Kilomita 9 kwenda, 9 kurudi. Tukaenda kujenga hoja, na sio kwa hela za ndani tu, tumetafuta hela kupitia serikali kuu. Tukaanzisha ujenzi pale, tunajenga shule ya msingi pale ya gorofa pale Nafco. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na watoto sasa hivi wanatembea umbali mdogo kwenda kwenye shule. Lakini hatukujenga pale tu shule ya msingi peke yake, tukajenga na sekondari kwenye mtaa unaitwa Milongo Ine. Tumejenga shule ya sekondari iko pale na mambo yanakwenda vizuri. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia. Tumejenga shule nyingine ya sekondari kwenye kata ya Moshono, wanaita Kalimaji. Na watu wa Moshono mnajua, mimi wakati hatujapata fedha ya kujenga shule ile, nilikwenda kukaa na mkurugenzi mkuu wa CRDB Abdulmajid Nsekela. Nikaenda kuongea naye, nikaambia kuna wananchi wanakaa kule wanahitaji shule, naomba nisaidie hata madarasa mawili. Akanipa fedha ya kuanzisha ujenzi wa madarasa mawili. Tukaanza kujenga madarasa mawili na baadaye Daktari Samia akaja akamalizia madarasa yaliyobaki. Leo kuna shule ya sekondari imejengwa pale. Piga makofi kwa Daktari Samia. Mwambie jirani yako, mbunge wetu anajiongeza, ana longolongo, alafu wala hahitaji mbeleko, yeye anasimama. Mwanaume anasimama mwenyewe, mwanaume anatafuta mbeleko. Pole sana.